Baadhi ya wakulima wa wilaya ya Liwale mkoani Lindi wameiomba serikali kuwasaidia kukabiliana na wanyamapori wanaotoka katika hifadhi ya Selous. Wakazi hao wana hofu ya kukabiliwa na njaa na kujeruhiwa na wanyama ambao huvamia mashamba yao na kula mazao.
Ngedere na nyani wanaharibu sana mashambani, na mpaka ninapozungumzia hapa nyuma hali si mzuri. Jana nimepigiwa simu nikaambiwa huko nyumbani hali si mzuri, nguruwe wanakula sana mashambani. Yaani inapata kama eka moja hivi. Naomba watuwezeshe kwamba tunakabiliana vipi na hao wanyama wakali. Tunaomba msaada wao kutoka serikalini kwa kifupi.
Kama kuna uwezekano watusaidie ulinzi juu ya mazao yetu ili tuishi kwa usalama, kwa sababu sisi kama sisi akina mama, kwa kuwa tunapokutana majanga kama yale, tunaumia sana sana sisi akina mama na watoto. Kwa naomba sana kilio changu kwamba tufikiriwe, tuhurumiwe jinsi ya kulinda vipi mazao yetu ili tuende salama.
Yaani mahindi alivyoanza kutendeka tu kubeba, wanyama wakaanza kushambulia, na mpaka sasa hivi wananchi wengi wamesusa mashamba, wamerudi kijijini. Ushauri wangu labda serikali wangetutazama kwa mtazamo mkubwa, kusaidia juu ya wanyama hawa, fanyeje watusaidie, yaani tuna kilio kikubwa sana.
Kwa kifupi ni kwamba tunapozungumzia majanga katika wilaya ya Liwale, huwezi kukwepa wanyama waharibifu, na ndio limeonekana kama janga kubwa sana katika wilaya yetu. Na toka nimeripoti baada ya uteuzi wangu, katika mikutano yote ya hadhara niliyokuwa nikifanya, nimekutana na hiyo changamoto toka mwanzo kabisa. Kila sehemu unayopita, tarafa utakayopita, kata, vijiji, kila mtu analalamika kuhusu wanyama waharibifu. Kwa hiyo hilo tunaweza tukasema ni janga kubwa sana tunapozungumzia majanga katika wilaya ya Liwale, hilo ndo namba moja. Kwa hiyo naweza nikasema baada ya kuwa nimefika, ilikuwa kipindi cha kiangazi na kukuta kwamba wananchi wanalalamika kuhusu wanyama waharibifu. Nilichukua jitihada za makusudi kabisa kuweza kuwasiliana na mkurugenzi, ambapo pia aliwaambia wahusika ambaye ni afisa wanyamapori, pamoja na tuna watu wa Selous pia tulimshirikisha meneja wao, lakini pia upande wa kilimo ambao wenyewe sasa ndio wahusika wakuu wa wananchi. Kwa hiyo niliwaita nikawaambia kwamba waweze kuweka mpango mkakati sasa ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia hawa wananchi katika hili janga la wanyama waharibifu. Naweza nikakwambia tu tumefanikiwa, tumeweka mikakati. Mikakati mojawapo ni kwamba kwanza afisa kilimo, wakati tulipita kuwahamasisha watu walime kilimo cha bega kwa bega, kwamba mtu asikae tu peke yake akalima akiwa porini peke yake, lakini awe na jirani yake ili waweze walau kusaidiana kufukuza wale wanyama waharibifu. Lakini kingine siku za nyuma ni kwamba walikuwa wanawagawia neti za kuweza kuwatega. Sana sana tunapozungumzia wanyama waharibifu kuna ngedere, kuna nguruwe pori, lakini nguruwe nadhani ndio tatizo kubwa sana. Kwa hiyo walikuwa wanawapa neti ili ziweze kuwasaidia, lakini neti pia wakaona hazitoshi kwa sababu wale wanyama ilitokea wanapita wanapasua zile neti na kuweza kuendelea kuharibu mazao. Lakini pia tuliweka mkakati kwamba sasa tutengeneze kikosi kazi cha wilaya ambacho kitajumuisha hawa magame reservers wa kutoka Selous watatusaidia, lakini pia ofisi ya misitu nao watatoa watu wao ili kuweza kukabiliana na hiyo hali. Lakini tukawa tumewaambia pia kule vijijini waweze kuunda kama ni kamati au watu ambao wanaweza wakasaidiana sasa na watu wanaotoka wilayani ili kuweza kusaka hao wanyama. Kwa hiyo kwa kifupi ni hiyo mikakati ambayo tumeiweka. Wilaya yetu kama ulivyoona kwamba iko ndani ya hifadhi, iko ndani ya pori. Theluthi tatu ya wilaya ya Liwale ni mapori. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa wanyama waharibifu. Na nimekuwa nikiwaambia kwamba hatuwezi kusema kwamba tunawamaliza wote, lakini angalau kuwapunguza. Kwa hiyo hizo jitihada nimeshazifanya, na hivi ninavyokuambia ndugu mtangazaji, ni kwamba Jumatatu wataanza kazi hiyo rasmi, kwa sababu tunaona sasa mazao yameshakomaa, mazao ya kama ni mahindi yameshabeba, na sasa ngedere ndo sasa wanaona ndo wakati sasa wa neema pamoja na nguruwe. Kwa hiyo kikosi kazi hiki kitaanza kazi rasmi Jumatatu. Tulikuwa tunasubiri kwamba walete ratiba toka huko katika kata zao, lakini tumeona delay ni kubwa sana na wananchi wanaendelea kulia. Kwa hiyo kikosi kazi itabidi kiende chenyewe Na kuweza kushirikiana na wale watakaowakuta ili waweze angalau kusaka. Sio tunasema kwamba tunawapunguza, kiuhalisia ni kwamba ni wengi sana. Kwa hiyo ni kama angalau tunaweza tukapunguza lile tatizo.